Hichi kinachoendelea nafikiri Musa Balla Conte na Doumbia wamechungulia, hawaoni kama wakienda watarudi, kwa sababu nafikiri ndo uwezo wao umeishia hapo. Lakini pia inawezekana maisha ya Singida yasiwe rafiki sana kwao, kwa maana ya starehe. Wale wanachokuwa, na ninavyomfahamu engineer bwana ni mtu fulani ambaye amenyooka sana, hataona hatari wala hata sita kuwalipa na wakaondoka na maisha mengine yakaendelea sawa sawa. Lakini kwangu mimi usajili mwingi ni kama kamari. Anaweza akaja mtu akaimbwa sana, akaaminiwa sana, akapewa nafasi sana na bado asiweze kudeliver. Yanga sio kwamba wamewakatia tamaa, ila hawana muda wa kuwasubiria mpaka treni ichanganye. Ndio maana leo hii utaona wako tayari kuwapeleka kwa mkopo. Lakini naamini bado engineer atabaki kuwa kiongozi bora, na hizi zinawezekana pia zikawa ni tetesi za mtaani bado hazijafika pale ambapo watu wanasema zimefika, lakini naamini pia wana uwezo wa kufikia makubaliano mazuri tu na maisha yakaendelea kama kawaida, na wakawaona wana operate katika misingi ambayo watakubaliana nayo. Lakini kikubwa kuliko yote, hakuna mchezaji ambaye hapendi kucheza. Mimi naamini hii pia itakuwa funzo pia kwa viongozi wa Yanga, lakini pia kwa engineer mwenyewe kuangalia kaliba ya watu ambao wachezaji ambao wanawachukua pia ni lazima katika mikataba pia wawekee vipengele vigumu ambapo utashindwa kudeliver kwa kile ambacho tunakuamini kwamba unaweza kudeliver. Tukipata nafasi ya kukutoa kwa mkopo kwenye timu yoyote tutakutoa. Nafikiri kuna baadhi ya vipengele vinabidi viboreshwe katika hii mikataba ya hawa wachezaji ambao wanawachukua. Yote katika yote inahakikisha kwamba klabu ya Yanga inapata matokeo yaliyo bora. Na mimi mtu akiniambia Doumbia amefeli, naweza nikawa 50-50 bado mpaka sasa hivi, kwa sababu bado hajadeliver kile ambacho ni mchezaji ambao unamuona kuna kitu ambacho anacho, lakini kukiachilia kile kitu ndo inakuwa changamoto. Lakini naamini muda ukifika atapata nafasi nzuri ya kuweza kukiachilia na ataweza kufanya mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi bado Doumbia ni mtu sahihi, lakini pia sio kwa sahihi kwa Yanga kwa sasa hivi, wala Balla Conte sio sahihi kwa Yanga sasa hivi, kwa sababu Yanga haiko tayari kumngojea mtu, kwa sababu ni timu ambayo ina demand matokeo wakati wote na muda wote. Kwa hiyo all in all wanastahili kupata sehemu ambapo watapata game time ili waweze kuprove thamani yao, lakini nje ya hapo changamoto zitakuwa nyingi sana kwao. Yanga walikuwa wanasema wanaboresha kikosi, sio? Yanga walikuwa wasajili kwa maana ya kupata timu, walikuwa wanafanya maboresho kwenye kikosi chao. Kwenye kuboresha kikosi, ukiwa hujapata unachokitaka ni ngumu sana kulaumiwa, kwa sababu timu itakuwa vile vile bado inaendelea. Ndivyo mnaona Yanga bado inaendelea vile vile. Na sasa hivi dirisha dogo pia Yanga ataendelea kuambia kwamba anaboresha kikosi. Ndio maana amekwenda kumchukua Damaro, amekwenda kumchukua Maruf Shakei, amekwenda kumchukua huyu anaitwa nani kijana kutoka TRA. Anaboresha yale maeneo ambayo ni mahitaji yake muhimu. Sasa kwangu mimi ninafikiri ni wakati sahihi wa kuamini kwamba Yanga ilikuwa inaboresha timu na maboresho walioyafanya bado anahitaji kuyafanya zaidi. Kwa hiyo katika kujenga timu ni ngumu kuliko kuboresha timu. Kuboresha timu ni ngumu kuliko kujenga timu. Ukiwa unajenga timu unakuwa unaona kwamba ninahitaji setup nzima, lakini kwenye kuboresha una pattern ndogo ndogo ambazo unatakiwa na unatakiwa uwe very keen na very conscious. Kile unachokichukua kinakuja kuingia katika pattern yako na mfumo wako na kinaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo kwangu mimi bado ninafikiri Yanga wanao nafasi ya kuendelea kuboresha timu yao, kwa sababu timu bora wanayo, wachezaji bora wanao, wanahitaji kumuimarishia mwalimu benchi la ufundi, I mean benchi, ili atakapokuwa wako uwanjani wachezaji 11, mwalimu akigeuka kwenye benchi anamuona Maruf Shakei, ageuka kwenye benchi anamuona mtu kama Max Mpia Nzengeli, ageuka kwenye benchi anamuona mtu kama Duke Ogabuye, ageuka kwenye benchi anamuona mtu kama nani kutoka Zanzibar huyu Mudathir Yahya Abbas, umeelewa? Akigeuka kwenye benchi anamuona mtu kama Dickson Job Mwamnyeto Baka. Yaani kikosi fulani hivi kipana ndicho Yanga wanachokitafuta. Ila timu kama timu wanayo, wanatafuta kuwa na depth katika kikosi chao ili kuhakikisha ya kwamba wanapata kikosi kilicho bora zaidi na kipana. Pindi ambapo wanapata labda injury na vitu kama hivyo, wasiwe wanapata wakati mgumu.
Kulikuwa na haja ya Young Africans kuweza kuwavumilia hawa wachezaji?
Kwa ukubwa wa Yanga hawana muda wa kumsubiria mchezaji. Hata hawa wanaoingia sasa hivi wakina Damaro, hata hawa wakina Damaro wanaokuja kwa mkopo, wasipo deliver kile ambacho Yanga anakitaka msimu huu, Ukiisha nao pia watakuwa wameondoka. Kuna mambo mawili hawa wachezaji wanaokuja. Unajua Tanzania ni nchi moja nzuri sana na ni nchi ambayo ina starehe sana na ina anasa nyingi sana, na especially ukiwa una hela. Sasa hawa wachezaji wanalipwa fedha nyingi sana na wengi wanajikita kwenye hizi starehe na anasa nyingi sana, na ndio changamoto kubwa ya wachezaji wanaotoka, kwa mfano kama wanaotoka Kongo hawa, wachezaji wanaotoka hapa katikati ya Afrika hapa, wanakuwa na changamoto hiyo. Wakija Tanzania wanakutana na niseme ni kisiwa cha starehe, alafu fedha nyingi wanazo. Kwa hiyo unakuta viwango vyao vina flop kwa sababu na bado umri wao unawaruhusu kupata starehe. Kwa hiyo unakuta kwa sababu hawana wale watu wanawamenta, unakuta ni rahisi sana kupotea. Mwangalie mtu kama Pacome Peodoh Zouzoua, ni mtu fulani ambaye ana vitu vyake fulani ambavyo anafanya nje ya mpira, lakini ana discipline kwenye kile ambacho kinamfanya awe Pacome. Lakini hawa wengine wanaokuja, na kuna siku moja nilisema, na wachambuzi wako watakuwa makini kufuatilia kwenye video ambazo ziko chini hapo, nilisema Musa Balla Conte, Yasin Koma na huyu Ekua, hawa wote ni wachezaji wazuri sana, wachezaji bora sana, na wengi katika hao waliokutajia wote kuna ma MVP hapo, sio? Na kuna makapteni kutoka kwenye timu zao hapo. So leo huyu huwezi kuniambia captain ametoka kwenye timu alikuwa mbovu, amefika kwenye taasisi ama kwenye nchi ambayo ameshindwa kucontrol level yake ya starehe, yani mambo yake binafsi ya nje ya uwanja ameshindwa kuya control, unakuta tayari anatoka nje ya mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi niseme wamejikita sana kwenye mambo ambayo sio yaliyoleta Tanzania, ndio maana unakuta wanapotea katika mpira wetu.
Yaani hawa kina Balla Conte, DOUMBIA wamejikita kwenye nje ya soka,
Nje ya soka,
kwenye anasa ama
nje ya soka, mambo yote ambayo yako nje ya mpira, ambayo yako nje ya nyasi, nje ya pitch, ndio yanawafanya wanakuwa hivyo walivyo. Na ndio maana,
ukiangalia hawana skendo ambayo inazungumzwa.
nisikilize mimi, ndio maana engineer ameamua kuwatoa, kuwapeleka sehemu ambayo rate ya starehe itapungua. Alafu jiulize kwa nini amemwacha mtu kama Kouma. Bado anaona kabisa hapa kuna mtu, na hawa wanaonekana ni kama element ambazo zinachangia hawa kufanya nini, kupita katika hizo temptations. DOUMBIA hakucheza kwa muda mrefu, lakini alikuwa anafanya mazoezi. Kuna timu ambayo alikuwa anafanya nayo mazoezi kwao, lakini pia alikuwa na discipline kwa sababu alikuwa anatafuta timu. Kwa hiyo baada ya watu kuangalia uwezo wake, ubora wake aliokuwa nao mpaka siku ambayo anakosa timu huko Ulaya, ina maana alirudi nyumbani akawa ana timu anafanya nayo mazoezi. Pale ndipo Yanga walimchukua wakiamini kwamba tunakwenda kuchukua namba 10 nyingine iliyo bora sana barani Afrika. Isivyo bahati, isivyo bahati. Inawezekana hawakuwa na uwezo wa kumvumilia kama walivyomvumilia Stephane Aziz Ki msimu wa kwanza aliokuja, sio kama walivyomvumilia mtu kama nani huyu Pacome msimu wa kwanza aliokuja, Maxi Mpia Nzengeli msimu wa kwanza aliokuja, Fiston Kalala Mayele msimu wa kwanza uliokuja. Wote hao hawakuwa na climax ama hawakupeak, lakini msimu uliofuata sasa ndio wakaanza kudeliver kwamba sisi ni wakina nani. Lakini hawa pia nao walikuwa na uwezo wa kupewa nafasi. Kinachowanyima huo wakati, unaweza kukuta mchezaji mwenyewe akiwa kwenye pitch hatoi 100%. Nilishakuambia kitu kimoja mtangazaji, kwamba hawa wachezaji watatu niliokutajia, wanne, Ekua, Kouma, DOUMBIA na nani huyu na Musa Balla Conte, hawa wachezaji wanne ni wachezaji wavivu, hawaipi Yanga. Na nikatumia neno fulani nikasema miongoni mwa wachezaji wanaoidhulumu klabu ya Yanga ni hawa wanne, kwa sababu uwezo wao unajulikana, lakini wakipewa nafasi wanachokideliver ni kidogo. Kwa hiyo ina maana ni wachezaji fulani ambao kuna sehemu attention yao imekuwa kubwa kuliko kwenye pitch ambapo wanashindwa kufika katika climax. Kwa hiyo wao kugoma pia kuondoka, wanajaribu kutingisha kiberiti kuona kwamba watatingisha. Lakini amini maneno yangu ninayokuambia, kama Engineer Hersi amedhamiria kuwapeleka kwa mkopo, atakuwa radhi kuwalipa hata kuvunja mikataba waondoke, kwa sababu hawadeliver, na Yanga wanahitaji wachezaji ambao wanadeliver kwa wakati.